Ndugu zangu Waislamu, Tanzania kuna simu janja milioni 79, yani zaidi ya wananchi. Mtu anamiliki mbili, mwingine tatu, milioni 79 simu janja. Hii ni takwimu ya mwaka 2025. Waliojiunga na internet ni milioni 20, yani hao wamejiunga na mtandao wa internet milioni 20, ambayo ni sawasawa na asilimia 29 ya wakazi wote. Milioni 70 wanatumia social media tofauti tofauti. Milioni 7 wanatumia social media tofauti tofauti, ambayo ni idadi kubwa sana ya watu, na wengi zaidi ya asilimia kama tulivyosema inafika 65 mpaka 70 ni vijana ndio ambao wanatumia kwa wingi sana social media. Sasa hii ni takwimu ya nchi yetu, inaonyesha jinsi gani ambavyo vyombo vya habari hususan social media zinavyo play part kubwa katika kuathiri fikra zetu na mielekeo yetu. Kenya waliojiunga na internet ni milioni 17, kwa sababu ni kongamano la East Africa, milioni 17.8. Watumiaji wako milioni 10.5. Kenya wako mbele katika social media, wanaongoza, na ndio tunaona athari zake kwa ndugu zetu wa Kenya, watatusamehe. Ni athari za social media kwa vijana. Uganda waliojiunga na internet wako milioni 13, wanaotumia social media 2.6. Alhamdulillah, Uganda wako bikhair. Milioni 2.6 ndio ambao wanatumia social media. Bado ile athari haijakuwa kubwa kama ilivyokuwa Kenya na kama ilivyokuwa Tanzania. Tafiti zinaonyesha kuwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 34, asilimia 68 ndio watumiaji wakubwa wa social media ambao wanatumia zaidi ya masaa 3 kwa siku kwenye social media. Masaa 3 kwa siku yuko na simu yake ya mkononi, anaperuzi maeneo mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya, kati ya hao asilimia 10 mpaka 20 wanaangalia sites za ngono zinaitwa pornography. Wanaingia kule, wewe unadhani mtoto wako ndani anasoma, umempa simu smartphone, anajifunika kwenye blanketi, lakini kule ndani ametumiwa link na wenzake, anaangalia sites za pornography. Na hizi takwimu hazidanganyi, kwa sababu mtoto anapoingia, mtu yote anapoingia tayari ina rekodi. Kwa hiyo asilimia hizi 10 mpaka 20 ya watoto wetu leo wanaingia katika maeneo ya pornography, picha za zinaa, ni ya watoto wadogo, lakini wanajua kila kitu kinachohusiana na masala ya zina. Hii ni katika kipindi cha miaka 20 haya mabadiliko yamejitokeza. Sasa miaka 20 mingine inayokuja itakuwaje kama Waislamu hatutazinduka na kurudi kuangalia tarbia ya watoto wetu, madarisi zetu zinafanya nini, njia gani zitumike katika kuwalea watoto, tufenyeje katika kuanzisha